Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV. Leo tukiwa katika kata ya Kibati, mkoa wa Morogoro, walilahi alhamdu. Tukiwa hapa na viongozi wangu wa kijiji hichi, nikiwa na ndugu yangu hapa imamu wangu na lakini naye mwalimu wa madarisa ambaye anasomesha katika maeneo haya. Tunahitaji walau kujua mawili matatu, na tuko katika dori tukiwa Babu Salaam Online TV katika kazi ya dawa leo tukiwa katika kijiji Sarawe, kata hii ya Kibati mkoa wa Morogoro. Walilahi alhamdu. Ndugu yangu, jitambulishe kwanza majina yako matatu.
Kwa majina naitwa Burhani Hamisi Juma.
Wewe ni nani hapa?
Mimi ni imamu wa msikiti mkuu wa kata ya Kibati.
Kata ya Kibati ndio uliko hapa.
Naam. Naam.
Hebu tupe harakati kwanza. Tunaona mambo yanakwenda vizuri hapa katika kijiji chako. Dini hasa imeshamiri kiasi gani?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, dini inaenda mbele kwa kuwa viongozi tuko pamoja kushikamana. Tukaita mwalimu kutoka mkoa wa Tanga aje atufundishie dini hapa kwetu Kibati katika kijiji cha Sarawe. Kwa hiyo kuna changamoto tu ambayo tulikuwa nayo. Tuliomba eneo katika serikali yetu ya kijiji la kujengiwa msikiti na madrasa, maana hatuna madrasa na msikiti wetu ni mdogo, upo barabarani. Sasa tuliomba eneo katika kijiji chetu cha Sarawe, serikali ikatukabidhi eneo la ekari moja.
Ekari moja.
Kwa hiyo tunachoomba sisi ni wafadhili kutujengea msikiti ambao wa maana mkubwa, kwa kuwa Waislamu ni wengi na madrasa yake, maana sasa hivi madrasa iko pale msikitini. Kwa hiyo inakuwa si vizuri sana madrasa kuwa msikitini. Kwa hiyo tunaomba tujenge msikiti mwingine mkubwa na madrasa yake ya kusomea watoto na kuchimbiwa visima pale katika eneo letu la msikiti ambao tunaoomba mwingine.
Bwana, ndugu zangu, mambo yanakwenda vizuri kama tulivyosema, tuko Sarawe ni kata hii ya Kibati. Mmoja katika viongozi wetu hapa tumekutana na wao akieleza kwamba kuna changamoto, msikiti wao ni mdogo sana, waumini ni wengi katika msikiti huo, lakini serikali imewapa eneo la ekari moja kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Popote mlipo watu wa kheri, mnaamini kwamba mnaiona video hii, wanahitaji msaada wa kujengewa msikiti. Ndugu yangu, umeeleza mambo mazuri hapa kwamba kuna madarasa ziko hapa na waumini wa kutosha, na hapa tuko katika kipindi cha Shabani hii, tunakwenda katika mwezi wa Ramadhani. Hali ikoje katika mfungo wa Ramadhani katika mji wako?
Naam, kwa kweli inapofikia katika mwezi wa Shabani tayari waumini wanaongezeka Waislamu katika swala tano kufanya mambo ambayo anayotaka Mwenyezi Mungu. Sasa kishafikia mwezi wa Ramadhani, Waislamu tunaswali hadi nje mpaka karibu na barabara. Kwa hiyo hilo ndio tatizo letu kwamba msikiti eneo lile ni dogo. Kwa hiyo tunachoomba sisi tunasisitiza kwamba tupate wafadhili wa kutujengea katika eneo letu ambalo tumekabidhiwa na serikali, tujengee msikiti mkubwa na madrasa.
Okay. Shukrani sana wapenzi watazamaji, kama tulivyosema kwamba tuko Sarawe katika kata ya Kibati, mkoa wa Morogoro, na hapa akimaliza kunena hapa ni shekhe wetu ama imamu wa masjidi ambayo tuko katika maeneo ya Sarawe. Kuliani kwangu hapa, naomba ujitambulishe Alhabib.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina anaitwa Abdullahi bin Fadhili bin Umar almaarufu Msami. Natokea katika wilaya ya Handeni. Niko hapa kwa sababu ya jambo moja tu la dini la kusomesha ilmu ya dini.
Kusomesha Wewe ni mwalimu katika kijiji hichi.
Naam, naam.
Hali ikoje katika, kwa sababu umesema umetoka Tanga na umekuja hapa, inaonekana walimu wa dini si wengi. Si wengi. Wewe unawaelezaje wapenzi watazamaji ambayo mahala popote wanakuona duniani?
Nachoeleza mimi ni kwamba ile dhati ya kwamba ukenda sehemu yoyote ambayo ni mgeni, basi huwa kuna mwitikio zaidi, kwa sababu mtu yoyote, hata mtume wetu sallallahu alaihi wasallama katika hali yake ya dawa alifanya jitihada kubwa sana katika mji wa Maka, lakini ikawa sasa, kwa sababu ile ikawa ni ada kwamba mtu lazima awe afanye hijra kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, itakuwa una uzito zaidi katika dini kuliko sehemu ambapo umezaliwa umesomea.
Kwa hivyo wakaona hawa ndugu zangu kwamba watafute mtu ambaye ni asiyokuwa anatoka katika mji wao, ili ule mwamko wa dini waone kwamba huko wenzetu nao wafanya jambo gani katika dini. Kwa hivyo twashukuru, mwamko ni mkubwa, ingalikuwa sio kile kiwango ambacho tunahitaji, lakini nashukuru alhamdulillah ala kulli hali, ni kwamba jambo linakwenda.
Kuna mengi ambayo umekutana nayo katika kijiji hichi mpaka sasa umekuwa ni mtu ambaye umekuwa ni mtu shupavu manake kutoka katika mkoa mwingine kuja katika mahala pengine kusomesha kazi ya dini, nayo inataka moyo. Yapi ambayo umekumbana nayo katika kijiji hichi ambacho pengine wapenzi watazamaji watahitaji kujifunza kupitia mambo yanayoendelea hapa?
Sawa sawa. Ambayo mimi nimekumbana nayo ambayo watu watakiwa wajifunze ni ile hali ya umoja wa watu. Umoja wa watu katika sehemu ni kitu kikubwa sana, kwa sababu itihadi, tukizungumza kitu itihadi, umoja ndio ambao unafanya watu wanakuwa jambo linakwenda kwa kama mnavyolipanga, kama Mtume sallama alivyosema kwamba watu wakiwa na umoja basi hata sheitani anakuwa hapati nafasi. Kwa hivyo kitu ambacho mimi nataka watu wajifunze kwa watu wa Kibati ni ule umoja na nguvu ambayo wameweka kwa pamoja bila kukhtalifiana na kuamua kutafuta mwalimu ili aje asaidie. Si kwamba wao labda hawaiwezi kazi ile, lakini mgeni anapokuja sehemu basi inakuwa ni kama vile anasaidia, anatia asilimia za ugeni, jambo linakwenda. Lakini mimi nashukuru sana katika jambo la umoja, limenivutia sana. Ni watu wa kuigwa.
Mashaallah. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tunasema kwamba tuko Kibati hapa mkoani Morogoro. Ni moja katika watu ambao wanaendesha dini katika kijiji hichi cha Sarawe. Kama tulivyomsikia hapa mwalimu yeye ametoka katika sehemu nyingine ama mkoa mwingine, amekuja mahala pengine katika hichi kijiji. Lengo kubwa ambalo alolijia hapa ni kuhakikisha dini inasonga mbele. Mabwana wahadhiri, mahala popote mlipo, panahitajiwa nguvu sana mahali pa Kibati. Popote wahisani mlipo, panahitajika nguvu zenu na busara zenu na mali zenu zije zikite kwa ajili ya dini huku. Panatakana sana kuboresha madarasa kijiji hichi, lakini pili vile vile misikiti. Lakini tumeambiwa mwezi wa Ramadhani hapa watu wanajaaga wengi sana. Msikiti ni mdogo, unataka watu wajitolee, msikiti ujengwe. Ndugu yangu, nimalizie kwa maneno machache. Ikiwa wewe ni mwalimu umesema ndio unasomesha maneno haya. Tuko ndani ya Shabani, tunakwenda katika mwezi wa Ramadhani. Lipi la kuambia watazamaji wa Babu Salaam waweze kujifunza kwa maneno machache kutoka kwako?
Nikizungumza kwa mukhtasar kabisa kwamba mimi ambacho nakitoa leo katika jamii ni kwamba tuweni na umoja. Tuweni na umoja. Tuko katika mwezi mtukufu wa Shaabani ambapo tushaanza kumega nisfu Shaabani, tuelekea kwa bwana mkubwa wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum ayyaman ma'dudati faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Kwamba imefaradhishwa tufunge na ni masiku machache tu, ni kama semina ambayo itakuja kutuelekeza kama Mtume anavyosema, sumu taswihu, fungeni mpate afya. Lakini pia tuepukane na makundi. Tuepukane na makundi, tuelewe kabisa kwamba dunia haiwezi kwenda kwa mfumo mmoja. Dunia inakwenda kwa mifumo kutokana na Greenwich za kidunia, namna Mwenyezi Mungu alivyoziumba. Ulimwengu hauwezi ukawa una usiku mmoja au mchana mmoja. Ni kwamba watu wote tunatakiwa tufunge kwa kuona mwezi na tufungue kwa kuona mwezi, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sumu liruyatihi waftiru liruyatihi. Kwa hivyo tufunge kwa kuona mwezi na tule kwa kuona mwezi. Tusije tukaambiwa kuna mwezi gani umetoka huko Saudia sijui wapi, lakini sisi tutatizama tarehe zetu kama wamoja, kwa sababu hizi ni umumi kweli na ibara zimekuja kwa umumi, lakini ni muallaq.
Ni muallaqun birru'ya na ni muallaqun bishahada. Kama hizi ni muallaqun birru'ya na ni muallaqun bishahada, basi lazima tuzingatie matwali ya mwezi yanatofautiana, matwali ya mwezi yanatofautiana. Kwa hivyo tuwe makini sana katika kuanza kufunga na kumaliza kufunga, kwa sababu matwali ya mwezi yanatofautiana.
Shukrani sana wapenzi watazamaji, na hapa ndipo tutakapokuwa tumefikia tamati baada ya kusikia mambo mazuri kutoka kwa wazee wangu na walimu hapa ambao, na tunasema kwamba hapa tuko Sarawe, tuko Kibati, tuko Morogoro. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.